Ni taarifa ya majonzi inayohusiana na kuaga miili ya watu 11 kati ya 25 hapa jijini Arusha waliopata ajali ya gari ambazo ziligongana maeneo ya Kibaoni Ngaramtoni, huku ikielezwa kwamba gari kubwa ambayo ilikuwa inatokea nchini Kenya ilikuwa imebeba katapila ili zigonga gari aina ya Hiace pamoja na gari ya shule ya New Vision pamoja na gari nyingine ndogo na kupelekea watu 25 kupoteza uhai wao. Kwa hiyo mkoa wa Arusha kupitia kamati ya ulinzi na usalama pamoja na kamati ya maafa kwa kushirikiana na viongozi wa dini na wadau mbalimbali walipendekeza siku ya leo ambayo ni siku tarehe 27 wapendwa hawa 25 ambao walipata ajali waagwe katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid. Na kwa siku ya leo miili 11 kati ya 25 imeletwa hapa kwa ajili ya zoezi hili la kuagwa, huku kwa upande wa serikali zoezi hili likiongozwa na Dkt. Pindi Chana ambaye ni waziri wa sheria na katiba pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Hapa miili hiyo inashushwa kwenye magari kwa ajili ya kuwekwa ili watu waanze kutoa salamu zao za mwisho, lakini pia viongozi wa dini waongee chochote kwa maana ya kuomba na kutoa dua mbalimbali kwa wapendwa hawa.
Walio wa Yerusalemu
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.